Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zari the Boss Lady naona kaliamsha popo hapa. Ameweza pia hapa kushusha komenti zake mbalimbali, na hii hapa hivi ni baada ya ugomvi kuwa umetokea wakati yake pamoja na Ladynaa. Na Ladynaa bwana kutumia silaha mpaka silaha zingine ambazo ziko nje ya mada. Wanasema kwamba kwenye vita hakuna kuchagua silaha. So Ladynaa akaamua kuzungumza pia kuhusiana na surgery ambazo Zari the Boss Lady anazifanya na nini, na Juma Lokole akaja akafurahi kweli kweli, anasema jamani, hawa si walikuwa ni marafiki hapa, hawa jamani, msameheane jamani, nyie si marafiki nyie. Mlikuwa akaweka moja kulia. Anasema naombeni ni mwajiri mtu anisaidie kusoma hizi DM maana ni nyingi kweli kweli. So Zari hapa alikuja na kumwambia huyu kwamba huyu Ladynaa kwamba wewe ulitoka Afrika kwenda kutafuta maisha mazuri huko nje, lakini sisi bado tuko Afrika na maisha mazuri tunayo. Yaani hapa naona anapuliza moto wake asikie vizuri. Hii inaitwa ni self consolation. Utapona dada. Anasema kwamba siku mbili tatu utapona. Ukipoteza mtu haulali makaburini. Hata hii itaisha. Yale mabrabas umeona wangapi wanayaendesha kama sio hela. Unasema fake. Ndo watu wanajifanya marafiki alafu mkikosana wanakusema kwa mabaya mengi. Because they can't afford you. Anasema that is fake lady njaa. Tulia na ujifunze kazi. Juma Lokole akaja akasema mimi nayapenda haya mambo, nayapenda haya mambo sana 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 sana. Zari the Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba shenzi wewe, akaweka emoji ya kucheka. Anasema hakuna matusi mapya ambayo sijawahi kuyasikia. Ndo hiyo, huyu ni feki, huyu ni bibi, yani ni yale yale. Anasema kama maisha ni feki, nani asiyopenda maisha haya feki? Surgery siku hizi ni kawaida, kila mtu anafanya. Surgery sio maharage, ni hela babu. Yakaja akasema Zari achana naye, hiyo haiku kwamba kaishiwa na ukweli unajulikana, atatapatapa tu kama anaona au na feki maisha, basi naye afeki mfanane. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumekucha kumekucha, mfundishe kazi mtoto mdogo huyo, vilio kibao. Kwa sababu kwamba Zari umewakomesha kujifanya wanajua wakati ni wenzetu na hata sisi kwamba wenzetu na sisi. Anasema hata waseme Zari the Boss Lady anafanya nje na sie ndo mawifi zako. Anasema tunajua hera unazo na kama huna kwamba hata kama huna anasema kwamba sisi tunajua unazo tu. Akaja akasema Zari tatizo na wajibu, acha watiririke, wewe kuwa busy na mama, kwamba wewe kuwa busy na yako mama T. Kwa sababu kwamba Afrika wangapi wako UK, USA, Europe na wako na depression. So wacha kudili nao. Kwa sababu kwamba huyo dada kazingua sio kwa Zari the Boss Lady peke yake, mpaka kina Gigy Money nao kawaonesha uswahili wa hali ya juu. Anasema kwamba aache kumtangaza mwenzake, anajaribia biashara yake ya udalali. Heri niwe fake kama Zari the Boss Lady kuliko kuwa original kama yeye, tapeli huyo. Akaja akasema mti wenye matunda siku zote ndio unaopigwa mawe, Zari the Boss Lady. Anasema kwamba huyu dada ako na makasiriko sana na njaa, wacha ongee, huenda njaa ikapata kumpungua. Akaja akasema kwamba chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. We know you Zari the Boss Lady. Mwacha ongea atakavyo, ni muhaho tu anao huyo lady njaa. Anasema sura yake yenyewe ishatangulia mbele za haki. Akaja akasema natamani ungenisikia, huyu mjinga sio size yako kabisa. Sometimes kuwa na chagua marafiki mama T. Just nyamaza, wacha kushindana na mjinga kama yeye. Anasema wewe ni fake, it's okay. Kama sio fake still, kwamba still ni okay. Anasema mimi nakupenda jinsi ulivyo, you are my superwoman for me. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu Lady Nyanya anasema mbona ni mbaya, hebu ampe pesa kidogo akuwe mzuri bwana. Tumsikilize hapo Lady na kitu ambacho aliweza kukizungumza.
Surgery hajafanya leo, alifanya kipindi ambacho nataka kumfanyia visa kwenye mwezi wa 4 hivi, kwa sababu kuna kipindi ambao nilikuwa nataka kumfanyia hiyo visa.
Yeah, mwezi wa 4 ndo nikawa nimeshafanya pepo wa kila kitu, nikamwambia aende ubalozini, ndo akajifa akasema kwamba hawezi kwenda ubalozini, she's in pain, miguu inamuuma. Anafanyiaga sajari zake zote South Africa, aendagi sehemu yoyote, hana ubosi lady, hana unini, ni hana hela, anajifanya sawa. Mimi sijawahi kusema mimi nina hela, sina hela mara sina, mimi sio boss lady, mimi ni Ladynaa mtoto wa Kapuku, but I can do things, I can bring you from your country to here. Alafu hivyo, kwa hiyo asianze kuwa fake. Zari ni fake wa roho, Zari ni fake wa mwili, Zari ni fake wa hela, financially fake. Hana chochote ambacho anachokifanyaga Zari cha maana ambacho ni cha ukweli. Tena Zari should not get me started. Yaani sijalipwa, sijalipwa, sijalipwa. Hujalipwa, umelipwa shoga. Tena hiyo hela umelipwa ndo inakufaa, inakutosha. Tena hiyo hela nakudai mimi. Bado hujanilipa pesa ya bwana wako ambayo nilimfanyia visa, bado hujanilipa pesa ya bwana wako ambayo nilimkatia ticket. Visa yenyewe paundi 7,000. Kwa hiyo Zari shoga yangu, unadaiwa. You need to give me my £10,000 as soon as possible.
Unaambiwa hawa walikuwa ni marafiki na Ladynaa alikuwa anamtetea sana Zari Boss Lady katika mambo yake mbalimbali. Mpaka watu wanasema kwamba yani hapa mimi jamani nashindwa niende wapi, kwa sababu Ladynaa pia alikuwa ni timu Zari kufa na kupona. Ndio maana hata Ladynaa mwenyewe anasema kwamba jamani, kwa wale ambao wanadhani labda mimi natafuta nini, natafuta nini, mimi Zari nilikuwa nampenda sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa anifahamu. Nilikuwa timu Zari kindakindaki, lakini kwa sasa hivi hapana. Naona bwana, kwa sasa hivi hapana. Anasema pia watu ambao wanazidi kumfuatilia Zari na kumshabikia wawe makini, kitawakuta kitu siku moja. Haya bwana.